Mama, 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 mimi nakupenda sana oh. Mama, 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 mimi nakujali sana oh, oh. Mama, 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 mama.
Bila kukosea kwamba ilikuwa ni mwezi wa 7 hivi nafikiri. Tuliachia, ilikuwa ni mara moja project yangu ambayo nilifanya na Christon pale Flavor Records, lakini ilikuwa ni wakati ambao nilikuwa niko chimbo kwamba natengeneza package ambayo itanirudisha kivingine. That's why sikuwa tu kimya kwamba nilikuwa ninaandaa project, na hapa katikati niliachia two projects, lakini sidhani kama zilifanya fresh sana, lakini bado napambana nazo. Kwa hiyo this time around nikaachia kazi nyingine ambayo ilikuwa tofauti na zile project ambazo nimeanza kuziachia mwanzo.
Oh, yeah. Na hizi stories za Fraji kuhusiana na Jimama hizi ukweli wake uko vipi?
Hizi kidogo zimekaa kushoto, sijazielewa, sijazijua.
Mara ngapi labda umefungiwa, labda tuanzie, labda hiyo ndio itakuwa jibu nini sahihi eh? Mara ngapi umebahatika kufungiwa wewe na Jimama?
Hivi kufungia ngoja kwanza, hivi kufungiwa ni bahati?
Bwana,
Eh, bahati pia kuna wengine wanatamani bro.
Wewe unatamani bahati?
Nani? Ah, we never know. Kuna vampire, muulize vampire pia labda kama anatamani.
Ah, kama ya
Kwamba mimi natamani?
unatamani pate bahati ya kufungiwa.
Hapana mwanangu, mimi mwanaharakati. Wanaharakati siku zote hawatamanigi kufungiwa.
Hizo bahati.
True.
Yeah.
Please wewe mara ngapi bahati zinakuja za kufungiwa?
True. Kufungiwa kwanza sio kuzuri, kwa sababu tukiangalia wanaofungiwa labda watu wa kusero, unajua watu walio wamefungiwa, au sio bana? Sasa
Hii kufungiwa for the love yani.
for the love ni nzuri, lakini sasa kitu chingine pia ni mbaya, kwa sababu inakupa unashindwa kupata, unajua unashindwa kupata ufree, unajua ule kwa kuwa free katika mahusiano yako, kwa unaandafia yani, unajua
Wewe ulizuiaje hivyo kuja bahati ya kufungiwa?
mimi sijawahi kufungiwa bro.
Hebu tufahamishe kitu kuhusiana na wewe, chochote kile. Ukweli kuhusiana na wewe.
Mimi bana, kwenye swala la mapenzi au sio bana, mahusiano au sio?
Swala lolote yani.
Yeah, niko single au sio bana, sasa hivi niko single.
Majiji na kucheza.
Hapo unatuambia sisi au unawaambia watu wanaokusikilizaje?
Bado. Na watu wote ambao wanasikiliza KISSFM, niko single.
Kwamba uko single.
Kwa hiyo muda ukifika muda ukifika nikipata mtu wa kuwa naye,
Right for bingo.
Yeah.
public itajua tu kwamba TWISCO yuko na mahusiano na mtu fulani.
Au sio?
Yeah.
Yeah, I'm sure hiyo kauli nzuri sana ikienda kwa wananchi kwa sababu huku ndo kuna jinsia tofauti. Maana sisi hapo wote mameni, au sio bwana?
Ngoja tushare na Mr. Jiwa. Mr. Jiwa, inawezekana mtu akawa kwenye mahusiano afu akasema niko single public. Inawezekana hiyo.
Yaani inawezekana kama amekubaliana na mtu anayemsikiliza. Kwa sababu anaweza akatoka hapa ikawa ndio kweli yuko single. So umenikataa. Kwa hiyo na mimi afu wanawake wanapenda sana mention.
Na mimi niko single.
Kubali tag tu.
Mtagi bro, kama yupo wewe mtagi tu
Watu wanachukua kauli, kama anachukua kauli ya niko na mtu wangu nampenda sana. Kwa sababu wewe unajua naye anajua.
Kama hivyo easy.
Kwa hiyo hivyo tu yani.
Usije kasema eti kwa sababu pale ni radio.
Iko hivyo, iko hivyo hivyo ilivyokaa hivyo.
Ah, kwamba uko single au sio?
Yeah.
Kwamba yupo lakini mmeliana namna kutagiana.
Sasa huyu ndo anaendekeza umaskini sasa wewe.
Mwanangu mtakuja jua.
Yaani si yupo kwamba yupo lakini hamna kumtaja, wewe kutaji kwa aliko.
Hivyo kwa sababu unajua unapoanza mahusiano, labda pengine unapoingia katika mahusiano ni kipindi ambacho cha kupimana, unajua changamoto zinakuwa nyingi, kupimana kwamba huyu mtu ana tabia gani, mzoeane tabia, inamaanisha hicho kitu.
Yeah. Pimana nini? Yeah. Yeah.
Kwa hiyo issue kama hizo lazima it take time kwanza, so tukurupuke katika vitu ambavyo mimi mwenyewe nachukia, si mind kuja kufeli katika mahusiano, sio bana, ndio maana kwa sababu nimeshaumia pia, unajua yeah.
Yeah. Yeah, pole sana bro, pole sana. Unatumia muda gani kuoga wewe? Bafuni?
Ngoja kwanza una swali bwana.
Mimi nampiga swali kidogo brother, umependa hapo, au sio? Hebu Chief, niambie jambo moja ambalo lilikuumiza sana katika mahusiano.
Ile ni
Sababu bwana hili jambo bwana mimi linaniumizaga sana. Hebu share kidogo.
kwamba nilishawahi kuwa katika mahusiano alafu sio bana,
Yaani kitu gani kimoja ambacho au viwili bwana hivi vinanikeraga sana. Huenda ikasaidia kitu.
kutuma message pengine afu mwenzako afu akalate kurespond, unajua inaumiza sana.
Yeah. Ah, majibu yake haya hapa.
Asante sana kwa sababu mara nyingi wanasemaga mwanaume anachukia dharau.
True.
Disrespect, yani usipo appreciate uwepo wake, ukadharau, anakupoteza mazima.
Yeah. Yeah.
Kwamba mimi natuma message asubuhi, afu naijibu kesho asubuhi, jioni afadhali, kesho mchana,
Jioni.
Baada ya siku moja.
afu yuko online, you see.
Hiyo ni sababu moja ya msingi wanaume kuwaondoa wanawake mapema sana.
Inawezekana labda hii pia ikatoka labda mwanaume labda hana vigezo, labda mchizi anakuwa na kazi ambazo hazienda naye.
Shida inakuja hivi, wanawake wengi wanaambiana bwana, mwanamume akiona anajibujibu message haraka haraka anakuwa uko cheap.
Yeah. Ah?
Kwa hiyo mkaushie kaushie kidogo ili mvimbie vimbie kidogo ili akutafute hangaike hangaike.
Usinikubali haraka haraka sasa.
Sasa kumbuka wanaume tuko tofauti.
Yeah.
Mambo yao wanaambiana wanawake, sio sisi tunawaambia wao. Wanakaa wenyewe wanaambiana wenyewe. Makosa makubwa sana.
Na sio?
Mimi ukinipotezea message au unakula na block kabisa.
Yeah. Au vipi?
Mapema sana.
Mwanangu, uko single au sio bwana eh? Kwa najua utakuwa unajiogesha mwenyewe, shughuli zako zote za msingi unafanya mwenyewe. Au unasemaje basi mkazi?
Sasa kujiogesha mwenyewe hiyo, hivi kujiogesha mwenyewe au kuoga?
Eh?
Pale unaoga unajiogesha.
Ah, sasa ukiwa single utaogeshwa na nani hata bahati mbaya? Unajua
Kile kitendo ni kuoga au kujiogesha?
kujiogesha.
Kile kitendo cha kuchukua kopo la maji kuweka kichwani.
Eh. Unajimwagilizia.
Baba anasema ni kuoga au kuogeshwa?
Ile ni kuoga. Sema inategemea Fraje yeye amezungumzia kwa engo ipi.
Engo hiyo hiyo vampire. Wewe umeelewa engo gani vampire?
Yani kwa engo yako ambayo wewe umesema mimi nimekuelewa, lakini ni kuoga.
Yeah.
Hiyo kwamba wewe labda ulikuwa unamaanisha kwamba unaogeshwaga.
Kuoga. Ah ah. Kuna kuoga mwenyewe na kuna kujiogesha mwenyewe.
Kujiogesha ndio kwamba ndio unafanyaje?
Kujiogesha sasa si ndio ile kama mchizi hapa nini anajichukulia kila kitu anajipelekea mwenyewe bafuni nini, usiko single bobu.
Na kuoga?
Kuoga sasa ni ile kuchukua maji tunakwenda kuoga.
Kwani kuna tofauti gani?
Kuna tofauti hapo.
Kuogelea
Kwa nataka
Kuogelea. Kuogelea sasa ni kwenda kuogelea kwenye maji ambaye tayari yashakaa sehemu nini anaogelea.
kwenye yani kwenye maji mengi labda. Yeah.
Ukishakusikia wewe unaogelea bafuni.
Amna.
mikogo na mikogo.
Eh? Mikogo ni kunata bobu. Kunata. Yaani tunatoa kunata bado haijulikani.
Tunatoa hapo.
Kunata ni kuringa.
Yani kuringa.
Mikogo yani, flames yani. Mbwembwe hizo, au si bwana? Wewe mwanangu wewe usikae kizembe bado still man. Au sisi tunakupenda sana, nataka tukupe mchongo mzuri hapa kipindi unaoga bafuni, au si bwana eh? Nafahamu kabisa kwamba lazima utakate ukae poa wake, utoe baadhi ya tatizo ambalo unakuwa nazo pia. Inawezekana pia kuto kukaa fresh inaweza kusababisha ukakosa mchumba eh?
Yeah. Muonekano pia ni moja kati ya sababu ambayo mwanamke anampendea mtu.
Na au si bwana?
Yeah.
Kwa hiyo tunaamini kwa mwanetu akianza kuoga kuanzia leo na sabuni ya Aza.
Kwani aoge hapo?
Kuna kuoga tofauti babu.
Kwa sabuni ya Aza. Hapo ni sawa.
Na sabuni ya Aza.
Hapo atapata totos kibao bwana.
Mwanangu sikiza, hii ni sabuni ya Aza. Mzuri kwa shughuli zote ambazo unaweza kuzitumia wewe kipindi unaoga. Au vipi eh? Yeah, ni sabuni ambayo inaondoa nini ya basi?
Inaondoa magaga, arala, chunusi.
Haraka, nusi.
Sasa inaondoa amagaga, chunusi, harara, pia manzi
Hauna mama nyumbani pale ambaye mpenzi wako.
mpenzi wako.
Yeah, nachozungumzia kwamba unapozungumzia mahusiano au sio bana?
Yeah.
Na mahusiano ya mama, mahusiano ya kimapenzi na mpenzi na mahusiano ya mama ni vitu viwili tofauti.
Ah?
Kwamba ya mama ana love ya kweli kwa sababu since day one, since day one, since day one, au sio bana?
Mpenzi ana love ya kweli. Eh.
Naangalia kwamba mama, love ya mama iko.
Sema si ndo mpenzi wake baba yule.
Yep.
Kwa sasa naye na kwa
True that.
Asante baba kunichagulia mama bora.
yeah.
Lakini mama, mapenzi ya mama huwezi kuelezea, huwezi kuyalinganisha na mapenzi ya mtu yoyote yale duniani.
Guess what, mshua anamuona bi mkubwa wake tu.
Everybody knows kitu kama hicho. Kwa hiyo mama anahisi kama ni Mungu wangu wa pili, unaelewa?
Amen, amen kabisa.
Yeah, kwa hiyo wakati naandaa hii track ilinichukua muda mrefu sana kuangalia kwamba ilinichukua muda mrefu kwanza kuiandaa, unaelewa?
Vitu gani kuiandaa? Amen, amen.
Kwa sababu nimeandika track nyingi, nimezungumzia vitu vingi, lakini sijawahi kukaa nimzungumzie mama. Kwa hiyo mpaka nakaa naandika ngoma ya mama, kwa hiyo niliangalia mapenzi yake ya mama kwa mtoto, unaelewa?
Makubwa.
Ni makubwa sana.
Vitu fulani ambavyo dingi hawezi kufanya.
True that.
Kwenye hiyo ngoma kuna engo gani ya utofauti? Maana tumesikia ngoma nyingi sana za mama. Christian Bella amefanya mama, Kayumba, watu wengi sana wamefanya mama. Wewe umo ndani mama unamzungumzia kwa engo ipi?
Unajua mama siku zote apendi kusikia mwanae amefeli, labda aidha ameshindwa kufanya jambo lolote lile.
Yeah.
Mama anapenda kumuona mwanae amefika sehemu, unaona. That's why nimemzungumzia mama kwa sababu nampenda sana mama, in short.
Amen, amen, amen. All right man, so let's be easy.
Yeah.
Kazi tuko naye leo na tayari ipo kwenye mikono ya DJ A-Boy kwa sasa hivi. Au sio? Sana bitu isikilize kazi, then it come soon from now. Leo Jiwa amekuchana topic kuhusiana na masuala ya msingi ambayo natakiwa ufahamu, lakini mziki.
Kikuu Mama, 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 mimi nakupenda sana oh. Mama, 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 mimi nakujali sana oh, oh. Mama, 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 mama. Mama we ni jana yangu, mama we ni leo yangu, ukayavumilia yangu tu, ukanikanya kwa maneno tu. Mama we ni jana yangu, mama we ni leo yangu, ukayavumilia yangu tu, ukanikanya kwa maneno tu. Mchana nikilia, usiku nikiugua, huku nikimbia, malezi ukanitimizia mama. Mchana nikilia, usiku nikiugua, huku nikimbia, malezi ukanitimizia. Nikasoma A E I O U, U. Elimu yako zaidi ya chuo kikuu, U.
Today's best music.
Nikasoma A E I O U, U.
Kiss FM.
Elimu yako zaidi ya chuo kikuu, U. Mama, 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 mimi nakupenda sana oh.
Us on Instagram, Facebook, and Twitter at KissFM Tanzania. Don't forget to subscribe on our YouTube channel at KissFM Tanzania. KissFM Tanzania.
Yo man, yo man, umeisikiza kazi inaitwa Mama kwake TWISCO.
Yeah.
Sabloni TBT, na nimeona tagi moja ya TBT humo ndani ile A E I O U. Hivi zile wanangu zile nani ambaye cheza sana viboko kwa shua ama kwa mazeli kipindi kile unaanza kujifunza hizo A E I O U.
Kabisa kabisa.
A inasema ina mkia mfupi.
Yeah.
Ehe, ile A ina mkia mfupi, E ipo kama nini?
Hiyo sasa swali kwa mwenyewe.
Ipo kama kata, eh. E ina kofia juu.
Amen.
Oh!
Oh.
Oya, bonge la TBT wanangu, bonge la TBT.
Hii kwa kinyama. Leo ni TBT wana tume throwback au si? All right man, yo man. So Kiss Collab still we on man. Tukiwa leo tunaichinja Kiss Collab rasmi kwa ajili ya kutana hapo kukaa kesho, au sio? Kesho itakuwa ni Friday vibes. Na story kusana kesho bwana, Bongo Hoods kama kazi.
Yeah.
Kwenye risala kwanza, la pili mpaka risala tatu, whole take zote 3. Take 1, take na ulisema kwamba mbona watu hawaimbiagi mababa.
Yeah.
Kuna some artist ambao wamewahi kuambiwa baba.
Chache sana.
Yeah, inawezekana, lakini moja kati ya msanii ambaye amemwimbia Dingi kutokea South Africa SA anaitwa Cassper Nyovest.
Yeah.
Ana kazi yake inaitwa Superman. Unaona bwana, bonge moja la joint. Yani amemtagi baba katika mazingira ambayo ni magumu sana. Anambia ni wewe ulikuwa unaweza kutuambia tunakuja sasa hivi, andaeni chakula na huna uhakika hata kupata hela sehemu yote. Mimi I'm sure Dinga hata ulikuwa unakopa sometime hata hujai kulipa. Umeelewa vizuri, mazingira ambayo bi mkubwa najua huwezi kukopa. Ulikuwa unaweza kujitoa kiasi. Yaani yeye amemzungumzia jinsi ambavyo Mshua alivyo play part ya baba kwa ajili ya kuwakea wote na kuandaa mazingira. Unajua basi mkasi.
Za mitandao, au sio bana? Iko Audiomack, iko mdundo.com na ziko blog ambazo naendelea kushare nao sasa hivi kama kina DJ Mwanga, au sio bana? Yeah.
Okay, yo, one more time Instagram tunapatikana kwa
Instagram natumia TWISCO Official, Facebook TWISCO Official, au sio bana? Twitter TWISCO Official. Unaweza kunifollow, I will follow you back.
okay. Yeah. Amen, amen. All right man, we got you back. Mchizi anaitwa TWISCO, au sio? TWISCO official on Instagram, eh?
Yeah, chingine cha mwisho napenda kutoa big shout out kwa management yangu ya Katemi the Boss, au sio bana? Big up sana bro, anazidi kunisupport na watu wote ambao wanaendelea kumsupport TWISCO, au sio bana? Naomba muipokee kazi yangu, muendelee kuipa support, au sio bana?
Yeah.
Jua bila nyinyi siwezi kuwa mimi, au sio bana? Mafanzi wangu, love you.
All right man, yo. So hata sisi hatuwezi kuwa bila wewe ambaye sasa hivi unasikiliza radio. Vampire have to go, au sio?
Yeah.
Yo man, so tunakutana kesho, inakuwa ni Friday.